Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza somo letu linaitwa fundisho la uzima wa milele. Soma Yohana sura ya 17. Yesu anasema saa imekwisha kufika, Baba mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili ya kwamba wote wenye mwili awape uzima wa milele. Kumbe mamlaka aliyopewa mwana na Baba ili watengeneze ule uungu ilikuwa ni ya kuwapa wanadamu uzima wa milele. Mamlaka ya kumpa mwanadamu ili wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu akautaja pale, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ukimpunguza Yesu Kristo uliyemtuma, huyu anakuwa Mungu wa uongo. Mungu anakuwa wa kweli pale Yesu Kristo aliyetumwa na huyo yupo. Maana Mungu ni roho, haonekani. Tutajuaje ni wa kweli? Roho yake imejidhihirisha ndani ya mwanae. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Tito, Mtume Paulo anamwambia Tito hivyo hivyo. Kitabu cha Tito, Tito sura ya 2, ule mstari wa 11 hadi wa 14. Umesikia ameanza kuongeaje? Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote. Sikiliza, neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote. Swali, nani aliyetuokoa? Si tumeokolewa na Yesu? Eh? Alitumia mfumo gani kutuokoa? Sio torati, ni neema. Ni neema. Torati haiokoi watu. Torati inaona makosa ya watu. Kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Ehe. Halafu hii neema kumbe inakuingiza darasani, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia. Ehe. Tupate kuishi kwa kiasi. Unajua maana ya kuishi kwa kiasi? Lugha ya Kiingereza inasema kuishi kwa self control. Maana yake tuwe na uwezo sisi wenyewe wa kujimudu, kujikabili sisi wenyewe. Ile roho ya Mungu ikiingia ndani yako, unakuwa na wewe mwenyewe ndio unakuwa na uwezo, uhitaji sheria. Tupate kuishi kwa kiasi na nini? Na haki na utauwa. Hilo neno tena wamelirudia. Utauwa ni kitu gani? Godliness, maana yake tuwe na tabia za kimungu Mungu. Utauwa sio kwamba ukiingia supermarket unawasalimia watu wote pale wasijisikie vibaya hujawasalimia. Habari za leo, mmeamkaje? Jamani, hamna hata mafua kule nyumbani. Basi ndio unaingia na unapoingia pale supermarket unaingia taratibu, sio ukagonga zile vikapu vya kubebea vitu. Unapita taratibu, wewe ni mtaua sasa. Utaua ni kuwa na tabia za kimungu. Ukiwa na tabia za kimungu, mahali ambapo Mungu angeweza kuonyesha ubabe, wewe unaonyesha ubabe. That's the meaning of self control. Sawa sawa? Sawa sawa? Mahali Mungu anaposema hakuna ujinga hapa, usionyeshe ujinga. Mahali ambapo Mungu atamsamehe mtu, wewe samehe. Mahali ambapo Mungu atakaposema najitenga na ujinga huu na kuwa mtakatifu kwa tatizo hili, kuwa mtakatifu, jitakase. Ndio maana yake. Maana ya godliness ndio maana ya utauwa. Ehe. Katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia huu. Ehe. Sikiliza hapo. Hapo ndipo napotaka mpasikie. Tukilitazamia tumaini lenye baraka, lipi hilo? Woo! Na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu. Mafunuo hayo yana sababu moja tu. Yana sababu ya kumfunua Yesu Kristo kwamba ndiye chanzo cha uzima wa milele.
Hakuna ufunuo eti nimepokea ufunuo. Ufunuo wako lazima utuelekeze kwenye uzima wa Mungu. Roho Mtakatifu amesema na mimi. Haya, amesemaje? Amesema hivi. Tunapima hiyo roho iliyosema na wewe inatuweka kwenye hali ya tija kuelekea uzima wa milele? Hapana, basi sio roho wa Mungu. Kwa sababu kuna roho tu zinaongea siku hizi, lakini ndani yake hakuna doctrine, hakuna element, hakuna mambo ya usuyo uzima wa milele. Malaika alipowatokea kina Petro na nani waliokuwa wamefungwa gerezani, akawagusa, akawapiga piga ubavuni, akawaambia tokeni hapa kwenye hili gereza, muende hekaluni, muende mkajionyeshe, mkasimame hekaluni, muambie watu maneno yapasayo uzima huu. Sawa sawa. Lakini leo tuna mafundisho mengi ya kuinua uchumi wa mtu. Kwenda zako huko. Uchumi gani Mungu anataka kuinulie? Anataka kuinulia uchumi wa kwenda wapi? Mungu anataka kupe uzima wa milele. Wewe ndio uamue unaharibu uchumi wa nani, unautengeneza upi? Yaani wewe ukishakuwa na Mungu wa kweli, you decide your own fate, you decide your own future, you decide your own destiny, you decide your own life. Kwa sababu ya kile kinachokaa ndani yako. Usisubirie mtu atakuja kukupangia. Ndio maana Yesu akasemaje? Wayahudi walipomwambia wewe unajifanya wewe ni Mungu, akawaambia hamkusoma ilivyoandikwa katika Zaburi, na alisema ninyi ni miungu na wana wa aliye juu, lakini mtakufa kama wanadamu. Nini? Mmechagua kuishi kama wanadamu. Haya, tutabadilikaje sasa? Ndio anachosema, lisikilize hilo neno linalokuja, alafu nitakwambia hilo jambo la pili, nitamalizana hilo jambo la tatu kwa siku ya leo.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo. Sikiliza, the glory of Jesus Christ, the revelations of the glory of Jesus Christ. Sio mafunuo nimepokea mafunuo sasa hivi hapa kuna mtu anaumwa. Mafunuo ya kumjua Yesu Kristo ni nani? Anasemaje?
Na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Umemsikia Yesu Kristo anaitwaje? Umemsikia anaitwaje? Umemsikia anaitwaje? Si maandiko ndio anasema. Labda Biblia ya Kiswahili imekosea, ya Kiingereza inaliweka hivi. Inaliweka hivi. Mstari wa 13. Looking for the blessed hope and the glorious appearing of our Lord, of our great God and Savior, Jesus Christ. The glorious appearing of our great God and Savior. Anatajwa sasa ni nani? Jesus Christ. Alafu nasikia kuna watu wanaongea Yesu sio Mungu. Mungu anatusamehe tu mambo mengine kwa sababu tunayaongea katika ujinga. Tunaongea kama watoto wadogo, hatujakua. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya kudhihirishwa kwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Kristo Yesu. Twende taratibu sasa. Huyu Mungu mkuu anasema njia rahisi ya kuweza kumfikishia mtu awe na uzima wa milele ndani yake ni kumwekea fundisho la huo uzima, kwa sababu ile roho inayolishikilia ile fundisho na mafunuo ndio iliyo na huo uzima. Ukiyaweka ndani ya mtu akaelewa, ile roho inakaa ndani yake. Kwa sababu roho ya mauti inakaa ndani ya mtu kwa njia ya fundisho la kufa. Na fundisho la kufa lina nguvu pale torati inapohubiriwa. Na torati inapohubiriwa ndio inayotengeneza matisho ndani ya watu.
Na Torati imehubiriwa kwa miaka karibia 2000 ndani ya kanisa. Hakuna kitu kinauma kama kuja kujua ukweli. Umefikisha miaka 50 na kazi inayopaswa kufanyika ni ya kufanya kazi miaka 100. Na ndio maana Yesu sasa akaja. Mafundisho ya Yesu yalikuwa juu ya uzima wa milele. Angalia, angalia. Yesu anasema hivi, unitukuze kwa ule utukufu niliokuwa nao kabla ya ulimwengu kuwako, kwenye Yohana sura ya 17. Kwa hiyo utukufu aliokuwa nao kabla ya ulimwengu kuwako, kwani huu utukufu wa mwana, huu utukufu wa mwana umeupeleka wapi? Ule utukufu wa mwana si ni uzima wa mwana, umeupeleka wapi? Si ule uzima wa mwana nimewapa wao ili na wao wawe watoto wako. Sawa sawa. Ule utukufu ulionipa nimewapa wao, mimi nimebaki sina kitu. Naja kwako, nipe ule utukufu niliokuwa nao pamoja na wewe kabla. Hawa nimewaachia huo utukufu, walikuwa wako ukanipa mimi, na mimi nimewalinda. Hakuna hata mmoja aliyepotea isipokuwa yule mwana wa upotevu, lakini hao wengine wote nimewalinda. Na sasa Baba, mimi nakuja kwako, uwalinde kwa ile kweli yako. Sawa sawa. Uwalinde kwa nini? Kwa ile kweli yako. Neno lako ndio kweli. Sawa sawa. Kwa hiyo neno linaloingia kwenye kichwa chako, injili inayohubiriwa inaingizwa ndani yako, ndio itakayoamua wewe ni mtoto wa Mungu au la. Tunakuja kwenye namba 2 sasa. Tunakuja kwenye namba 2. Namba 1 ni nini? Baba na mwana. Namba 2 inatokana na hayo hayo. Baba kazi yake ni kumpatia mwana identity. Hiyo tumeihubiri sana. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Identity. Lakini mwana ana mambo mawili makubwa. Ana utambulisho wa baba na ana urithi wa baba. Kama yule jamaa wa Tabora. Mkumbuke sana yule jamaa wa Tabora. Yule jamaa wa Tabora awe anakukumbusha. Wengine mmemsahau. Mnamkumbuka yule jamaa wa Tabora? Yule jamaa wa Tabora ambaye baba yake alikuwa yuko mahututi, amezeeka, anataka kufa, alikuwa ni tajiri mbaya kabisa. Marafiki zake, amesoma mpaka masters, wanamwambia ese bro, vipi, tafuta kazi bana, tafuta kazi ujiajiri. Anasema niacheni bana. Anambia tafuta kazi bana, si umesoma? Niambia wewe achana na mimi. Kwa nini hutaki kufanya kazi? Siku moja akaamua kuwafungukia. Wamempeleka mpaka kwenye maombezi, maombi ili afunguliwe, amekwama wapi? Anawaambia acheni ujinga. Mimi nampenda yule jamaa wa Tabora. Tatizo lake tu yeye alikuwa anategemea kitu cha ajabu. Mwisho akawafungukia akawaambia sikilizeni. Alafu mnafikiria ni story. Mimi nilipigiwa simu na watu ili nimshauri. Ndio akanijibu. Anasema mchungaji, sio story nimetengeneza. Nilimpigia simu nikaongea naye. Vipi aise, mbona naambiwa umesoma, hutaki kazi? Anasema mchungaji, hebu sikiliza bwana nikwambie. Mimi baba yangu ana kila kitu. Ana mashamba, amejenga nyumba, amefanya hivi. Mimi nianze kwenda kutafuta kazi, kwanza kunyanyaswa na watu ili nisaidie nini? Si upate hela zako na za nini? Mchungaji, baba yangu ameshazeeka. Mimi ndio mtoto wa pekee. Baba yangu akikata moto hapa sasa hivi mimi narithishwa. Kama wale jamaa baba yao walipokufa wakashangilia wakapiga na nini na mafataki juu. Yaani kama Liverpool imechukua ubingwa wa La Liga. Mimi sio mshaki wa mpira, sijui kama Liverpool inachezaga La Liga au inachezaga UEFA. Wakashangilia kwa nini?
Kwa sababu kilichokuwa kinazuia urithi wao kimeondolewa njiani. Kwa mujibu wa sheria sasa tunamiliki. Pengine wangekuwa wanaambizana sasa, panua. Panua sasa. Yule jamaa wa Tabora akasema, mchungaji, mimi baba yangu muda sio mrefu atakufa, nitarithi vitu vyote, kwa nini jihangaishe? Kwa hiyo jamaa alijifunza uvumilivu kwa sababu analo tumaini la uhakika. Tumaini la kweli la uhakika. Nini kinachomfanya awe na tumaini hilo? Ana utambulisho na yule mzee mwenye hizo mali. Huyu mzee mwenye hizi mali, uhai wako umefika mwisho. Uhai wako ukifika mwisho, yeye ana uhai wa zaidi. Akifa anarithi yeye vitu vyake. Nilishawaambiaga siku moja, huwezi kuwa tajiri kwa kufanya kazi kwa bidii. Unakuwa tajiri kwa kurithi. Yaani si unamuona huyu nani huyu Sanini huyu, eh? Anazidi kutoa mawe. Mungu ambariki sana, atachukua kilicho chake, lakini Watanzania wote tuna share yetu. Uongo? Yaani wala usimuone vibaya, usimchukie, mwacha chimba apate zaidi na zaidi. Na ndio maana ni hatari sana kuja kuchimbiwa madini yenu, ni hatari sana kuja kuendeshewa nchi yenu na wageni. Hamtarithi hivyo vitu, wanaondoa urithi wenu, wanapeleka nje. Lakini huyu nakwambia, uchumi, dola, shilingi ya Tanzania ikipanda zidi ya dola, inakuwa ukiitafuta ukiipata unakuwa na nguvu. Kwa hiyo maisha yanakuwa marahisi wote. Yani hiyo Tanzanite ya Saniniu Laizer, wote tutaifili huku. Huku tutaifili. Utafika Dar es Salaam, mahali ambapo ulikuwa usubirie magari, uongozwe na trafiki, kama mnacheza michezo ya kuigiza, kutakuwa na flyover zilizotokana na hiyo Tanzanite. Utapita, utawahi mambo yako. Hujaifaidi hiyo Tanzanite. Jambo la pili, tatizo la huyu kijana wa Tabora, alikuwa anamrithi mtu anayekufa. Sisi kama watoto wa Mungu tunarithi yule ambaye hafi. Sawa sawa. Kwa hiyo swala la pili, jambo la pili katika fundisho la uzima wa milele ni baba na mwana. Baba na mwana maana yake mwana anapewa urithi, anapewa utambulisho, anapewa na urithi. You are given identity with God and you are given inheritance of God. Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri? Jambo la tatu, swala la urithi. Si tayari umeshajitambulisha sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Linapokuja swala la urithi, ndio maana sasa tulisoma kwenye kitabu cha Wagalatia. Okay? Jambo la urithi tulisoma Wagalatia sura ngapi? Ya pili, eh? Jambo la urithi, kuna urithi of possession, urithi wa kumiliki vitu, na urithi wa kufanyika. This should be very clear. Ndio leo nataka nimalizie hapo. Hilo ndio jambo la tatu. La kwanza nimesema ni nini kwenye fundisho la uzima wa milele? Cha kwanza kabisa ni nini? Ha? Mungu lazima atambulike kama baba na mwana. Yaani kama sio hivyo ni wa uongo. Mungu anatoa uzima kwa mwana. Anatoa uzima wa milele kwa mwana. Sawa sawa. Mwana anamiliki kwa sababu ana uzima wa baba yake. Anamiliki kwa sababu ana utambulisho wa huyo aliyemzaa. Na anarithi. Urithi, kuna urithi wa aina mbili. The inheritance of possession and the inheritance to become. Si mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 11. Tuone haya mambo yalivyo. Ukitaka kuwa mrithi wa Mungu wa mali, mrithi wa Mungu wa maana ya possession.
Jamani, hebu tafsirini kwa Kiswahili. The inheritance of possession ni urithi wa kumiliki, si ndio? Ukitaka kuwa mrithi wa kumiliki, torati na kuhusu. Sawa? Urithi wowote wa kumiliki, mahubiri yoyote ya kumiliki, mahubiri yoyote ya kupokea kitu kutoka kwa Mungu cha kuonekana ili ukimiliki kiwe chako, torati inakuhusu. Na Mungu amekuwa akizungumza hivyo miaka nenda rudi, lakini hatutaki kujifunza kutokana na historia. Mali zako na pesa zako, hata za kwangu, sawa? Mali zako, pesa zako, kila kitu chako, hata mimi. Unazitumiaga wapi sana hizo unazozimiliki? Unazitumia kwa mambo ya kimungu au unazitumia kwa watu wako wa mwilini? Je, huwaga unakuwa hivyo kwa watu wa nyumbani mwako mwenyewe? Na maandiko tunayajua kweli mpaka tunayahubiri. Mtu asiyewajali wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Lakini ukipima vizuri, kile unachokitetea ni watu wa mwilini ambao wewe unawamiliki. Hilo unachokipoteza ni cha thamani kubwa ambacho ni cha milele. Lakini unavumilia. Sikilizeni, unawakumbatia wala ambao ni urithi wako wa kumiliki. Torati inakuhusu. Nani hapa ambaye huwa hafanyi kwa jinsi ya mwili anajitoa zaidi kuliko kwa jinsi ya roho kwa watu wake? Mimi nafanya hivyo. Labda wewe ni mtakatifu sana kuliko mimi. Shughuli zote unazozipambania hapa ni nini? Ni maisha yako ya kuonekana. Uko busy na mambo yako ya kuonekana. Unawajali wa nyumbani kwenu ulikozaliwa, hata wangekuwa wabaya kuliko mchungaji wako, utawaangalia hao. Uongo? Nakosea? Jamani, hebu tuweni kanisa lililo na mapenzi mema na Mungu, eh? Si ndio? Yaani upigiwe simu kabisa sasa hivi mtoto wa shangazi yako yuko mahututi. Utabaki hapa kanisani? Na shangazi yako ndio aliyekusomesha, unatoka hapa kanisani. Kwa nini? Limekugusa. Limekugusa kwa namna ya tofauti. Na ndio maana hata injili sasa tumeigeuzaga, imekuwa ya kumdai Mungu, kumleta huko. Sawa sawa? Kumleta katika yale ambayo ni umiliki wetu, mahali ambapo sisi tunapoonekana ndio wenyewe. Bwana asifiwe. Huo unaitwa ni urithi wa kumiliki, the inheritance of possession. Lakini urithi wa kufanyika unashughulika na yale mambo ambayo ni ya rohoni, ya kudumu. Huu wa kumiliki unashughulika na mambo ambayo yanayoonekana ya muda mfupi. Mungu amekuwa akizungumza hivyo kwa njia nyingi ili tuelewe, kwa kutumia mifano, kwa mfano ya Yakobo na Esau. Yakobo, watu wanasema, oh, Yakobo kwani alikuwa ni kwa nini yeye alibarikiwa hajapewa kitu chochote? Mbona hata Esau alipata kila kitu? Kwa mfano, Esau wanawe walipewa nchi ya Seiri. Sawa sawa, wakamiliki Seiri kama ambavyo wana wa Yakobo walipewa Kanaani, si ndio? Esau na yeye alipata mke mzuri tu na akabarikiwa, akawa na mali. Huo ni urithi wa kumiliki. Sawa sawa. Lakini shida ipi iliyotokea Esau alipokataa kuwa haki, alikataa haki ya mzaliwa wa kwanza? Alikataa nini? Mbona watu wao wanyoshi maneno? Alikataa kitu gani Esau? Alihesabu ile haki ya mzaliwa wa kwanza si kitu kwa supu ya dengu. Sawa? Sasa ilikuwa imetengenezwa ikawa kama nini? Wanaitaga nini ile? Cucumber soup. Kwa nini alipoteza nini? Kwa sababu kama mali alikuja kuzipata, alichokipoteza, alipoteza urithi wa kufanyika. He lost the inheritance to become who God wants him to become. Yakobo ijapokuwa alikuwa mjanja mjanja, alikuwa na urithi wa kufanyika. Haya Yanazungumzwa kwa mfano. Angalia anasemaje Warumi sura 11, Mtume Paulo anawaambia Warumi. Anasema, Biblia ya Kiswahili, mstari wa kwanza anzia.
Basi nauliza,
Basi nauliza,
je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake?
je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake?
Hasha!
Hasha.
Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli,
Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli,
mmoja wa wazao wa Ibrahimu,
mmoja wa wazao wa Ibrahimu,
mtu wa kabila la Benjamini.
mtu wa kabila ya Benjamin.
Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali.
Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali. Twende taratibu. Twende taratibu. Kama hakuwasukumia mbali, kwa nini hakuendeleza ule mchakato wa agano la kale na akawachukua kama taifa teule takatifu, watu wa miliki yake Mungu mwenyewe, akawaendeleza hivyo hivyo? Mungu hakuwasukumia mbali kwa sababu urithi wao haukuwa wa kufanyika, ulikuwa ni wa kumiliki. Kwa nini awasukumie mbali? Hajawasukumia mbali. Hajawasukumia mbali kwa sababu alichowarithisha ni mfano ule ule alichorithishwa Esau, lakini hakuweza kukipata kile cha Yakobo. Hata hawa wamerithishwa, hajawasukumia mbali, wamerithi mambo ya kuonekana, lakini ya rohoni yako katika Kristo Yesu. Tuendelee uone.
Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi anavyowashtaki Waisraeli mbele za Mungu?
Elia aliwashtaki Waisraeli mbele za Mungu.
Bwana,
Sikiliza hii hekima. Bwana alisemaje Elia?
wamewaua manabii wako,
Wamewaua manabii wako. Sikiliza, twende taratibu. Wale manabii wa Bwana waliokuwa analeta ile urithi wa kufanyika waliuawa. Sawa sawa? Aliwaua. Waliuawa na Waisraeli. Halafu
wamezibomoa madhabahu zako,
wamezibomoa madhabahu zako,
nami nimesalia peke yangu,
nami nimesalia peke yangu,
nao wananitafuta.
nao wananitafuta waniangamize.
Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje?
Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje?
Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali.
Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali.
Basi ni vivi hivi wakati huu wa sasa,
Basi ni vivi hivyo wakati huu wa sasa.
yapo mabaki waliochaguliwa kwa neema.
Umeona wamechaguliwaje? Yapo mabaki waliochaguliwa kwa neema, waliokubali na wao ile neema ya Mungu kama wa mataifa walivyokubali. Hawa wamebakizwa, wamechukuliwa, lakini kuna hajasema wapo. Sikiliza, anaposema wapo mabaki, maana yake sio taifa lote. Sawa? Kwa maana nyingine Mungu amewasukumia mbali taifa zima, ila amebakiza mabaki. Ameyabakizaje haya mabaki? Ameyabakiza mabaki kwa urithi wa kufanyika ambao unatengenezwa kwa neema. Wamemkubali kwa sababu amewachagua. Kam, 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 wakaja. Endelea.
Lakini ikiwa ni kwa neema,
Lakini ikiwa ni kwa neema,
haiwi kwa matendo tena,
haiwi kwa matendo tena.
au hapo neema isingekuwa neema.
Ikishakuwa kwa matendo ambayo ni ya sheria ya urithi wa kumiliki, basi hiyo neema imeishia hapa, haiwezi tena kuwa neema. Kila mtu anavimbisha nini? Kifua. Pambana, panua. Kila mtu atafanya mambo yake anavyojua. Sawa sawa, atapiga kampeni zake anazozijua ili kuweza kufikia kitu chake. Lakini hapa ni kwa neema, maana yake tunafanywa kuwa warithi wa Mungu. Hello? Unalisikia ile neno? We are made to be heirs of God. Tunafanywa kuwa warithi wa Mungu ambaye ni baba yetu. Sikilizeni, kwa kanuni, hata sheria za sasa hivi za maisha ya kawaida, sheria za nchi, inheritance ina nguvu pale yule anayerithi anamrithi baba yake au mama yake. Zingine zinaweza kubadilishwa, lakini mnufaika wa kwanza kabisa wa urithi huwa anakuwa ni mtoto. Kwa hiyo sheria ya kurithi huwa inatoka kwa baba inashuka kwa mtoto. Sawa sawa.
Kwa maana nyingine, Yakobo alikataa, Yakobo alipewa urithi wa Mungu wa baba zake. Tunaenda vizuri? Esau alipewa urithi wa mali za baba zake. Hello? Na kuhakikishia. Kwa nini? Kwa sababu Esau ndio alichukua mali zote za Isaka. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo alikuwa ameshakimbilia kwa Labani mjomba wake. Tunaenda vizuri? Alizichukua zote, ndio aliyepewa urithi. Bwana mdogo akakimbia, lakini aliporudi yule aliyechukua urithi wa Mungu wa baba zake alirudi tajiri kupindukia, mpaka akampa na fungu la 10 kaka yake ili kuweka mambo sawa. Tunaenda vizuri? Esau alipigika, alifanya kila kitu manually. Akitaka kulima, akitaka kupata mazao lazima ayashughulikie manually mpaka yapate kwa nguvu zake. Maana nyingine, Yakobo alirithi Mungu na utukufu wa baba zake, utukufu wa Mungu wa baba zake. Lakini Esau alirithi ile namna ya mwanadamu iliyokuwemo ndani ya baba zake. Alirithi ile asili ya dhambi ya kutaabika. Jiulize sana, mtu ambaye unadaiwa mahari ili uoe, unaambiwa ufanye kazi kwa muda wa miaka 7, unafanya, unapata mke. Unataka uoe mke of your choice, unaambiwa tena fanya miaka mingine 7, 14 unafanyaga mahari tu. Au wanawake ni wa aina gani kwani? He? Of course alipewa na bakshishi, akapewa na nini? Akapewa na yule Suria, eh? Akafikisha 4. Fikiria huyu mtu amefanya kazi kwa muda wote huu, lakini alipotoka kwa Labani, Labani akafilisika. Huyu mtu alipewa urithi wa Mungu kivipi? Mungu alikuwa anafuatilia agano la baba zake kwamba mimi Mungu uzima wangu na upitishiaga humu. Sasa hivi naupeleka kwa nani? Kwa Yakobo. Yuko wapi yule pale? Yakobo anafanya nini? Anachunga kondoo za nani? Za mjomba wake. Ana shida gani? Ana shida hii. Haya, malaika nenda mwambie achukue ufito. Chomeka hapa huo ufito. Kila kondoo anapokunywa maji wakiuangalia ufito wa mabaka mabaka, watazaa kondoo zenye mabaka mabaka. Sawa sawa? Ambazo zitakuwa ni mali ya nani? Kwa hiyo Mungu akawa na utaratibu wa uzima kuhakikisha anatumia cha yule ambaye hana uzima kumpatia mali mwenye uzima. Sawa sawa? Na ndio formula. Usipokuwa na uzima wa Mungu ndani ya ufahamu wako, hata hayo ulionayo utanyang'anywa. Lakini ukiwa na Mungu ndani ya ufahamu wako, Mungu wa kweli aliyekufanya kuwa mwanae, aliyekufanya kuwa amekupa uzima wa milele, unakaa ndani yako, unabubujika kutoka ndani yako uzima wa milele, uzima wa Mungu, maneno yenye uzima, akili yenye uzima wa Mungu, moyo wenye uzima wa Mungu usiotishwa na kitu, imani yenye uzima wa Mungu, pendo lenye uzima wa Mungu. Mwisho wa siku, nisikilizeni, mwisho wa siku hawa wasio na uzima, ijapokuwa wana mali, ijapokuwa wanamiliki umiliki wana urithi wa umiliki wa vitu vya kuonekana, watavipisha. Kwa nini? Kwa nini watapisha tu? Watapisha. Kwa nini? Kuna kitu kimoja kikishafeli ndani yao, tunaishia hapo, ambacho ni nini? Ni uzima. Na ndio maana tunajifunza fundisho lenye uzima wa milele. Angalia sana urithi wako wa uzima, wa kufanyika. Fanyika kama Mungu. Become like your Father in heaven. So the more you become like your Father in heaven, hivi vitu vingine vitajisort kabisa. Mimi nakuhakikishia. Nimeona eti. Mimi nimeyaona haya, nimeyaona. Nimeyaona, mimi ni shahidi mwaminifu katika hayo. Nimeyaona haya. Na wafahamu watu ambao wana kiburi, ukimwangalia una kiburi hiki chote unakitoa wapi? Kwa sababu anamiliki mali.
I have no problem with that. Mtu akishakuwa na pesa yake asijivune jamani. Na hata mimi nikiwa na pesa natumia. Uongo? Hey, natumia. Lakini hakikisha wewe unayetumia na wewe ni mzima. Sawa? Hakikisha una uzima wa Mungu ndani yako. Lakini leo tuna kanisa ambalo mtu ameharibika ndani, ila anataka urithi wa kumiliki vitu. Anataka maombezi. Mwaka huu na mimi nikafanye hivi na hivi na hivi. Anapata. Anataka hiki, lakini anazidi kusogea mahali ambapo ndani yake hafanyiki kama urithi wa kimungu ulivyo. Anazidi kwenda tu, kwenda tu, kwenda tu. Mwisho wa siku, finally, mtu huyu amejikusanyia kila kitu. Anasikia sauti juu mawinguni inamwambia, pumbavu wewe, wanataka roho yako leo. Haya yote uliyojikusanyia yatakuwa ya nani? Utabakiza tu heshima tu za mwisho. Watu wakosema alikuwa hivi. Yaani watu wakishaanza kukuongelea alikuwaga hivi, ndio ujue umeshafutika hivyo. Kikufanye ufanyike mtoto wa Mungu. Kwa kufanyika mtoto wa Mungu ndimo kuna kurithi uzima. Unamkumbuka yule mwalimu wa sheria? Aliongeaje? Ninapomalizia. Alisemaje mwalimu wa sheria? Alimuuliza Yesu, Bwana Yesu, Mwalimu, Rabi, nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Alisema nifanye nini niweze kwenda mbinguni? Alisema nifanye nini ili niweze kurithi? I want to inherit eternal life. Nataka kurithi uzima wa milele. Yesu akamwambiaje? Wewe si unaamini kwenye Torati? Tumia Torati yako. Akamuuliza inasemaje Torati? Akasema inasema usiwe na miungu mingine, usifanye fanye nini, usifanye fanye nini. Akajieleza, akafika mahali Yesu akasema huyu hata hajui kitu chochote anachokiongea. Akamuuliza, akamwambia hivi, nenda kafanye hivyo utaishi. Kwani alimwambia utaenda mbinguni? Kaishi kwa hayo. Alimwambia nenda kafanye hayo uliyoyasema, halafu ishi kwa hayo. Lakini kwa kutaka kujivuna, unasikia mafundisho ya Yesu alivyokuwa. Kwa kutaka kujiumua na kujivuna akasema, na jirani yangu ni nani? Salishia pale, mpende jirani yako kama nafsi yako. Anasema na jirani yangu ni nani? Yesu akasema hamna shida, nitakwambia jirani yako ni nani. Akaamua kumpigia hapo hapo kwenye torati yake. Akamwambia akasema kulikuwa na mtu mmoja aliangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Wakampiga, wakamnyang'anya vitu vyake na nini na nini na nini. Wakamwacha pale manusula ya kufa. Angalia Yesu uchokozi wake anavyoanza kuipiga torati. Akapita kuhani akitoka na yeye kuswali Yerusalemu, anaenda zake. Alipomuona, mimi nadhani kuhani na wale Walawi walimuuza yule jamaa, maana alikuwa ametoka kusali, amebarikiwa. Walimuona ana hela, maana si lazima utoe hela pale kwenye lango la mji, si ndio? Kwa hiyo walimuona yuko na kifurushi. Yule kuhani alivyomuona, kichwani mwake akajiwa na mafundisho, doctrine isiyo na uzima, akaingiwa na mafundisho yasiyo na uzima wa milele, yasiyojaa uzima, akaingiwa na mafundisho ya Torati ya Musa yanayosema usisogelee mzoga. Ni amri hiyo. Kwa hiyo alivyomuona hakujua amekufa au yuko hai, yeye akajiaminisha ni mzoga huu, akapita mbali ili asije akanajisika siku ya Sabato. Yesu yeye anaongea akasema, akapita Mlawi. Mlawi naye vivyo hivyo, alipomuona ndani ya kichwa chake doctrine ya Torati, mafundisho ya Musa yakakriki. Mzoga huo, Torati inasemaje? Usisogelee mzoga utanajisika. Na ndio jioni hii inaelekea nini? Maandalio ya nini? Ya Sabato. Utakuwa umenajisika, utaila Sabato, utaivunja. Na yeye akafanya nini? Akapita mbali, hakusogelea mzoga. Kumbe yule mtu hajafa. Akaja Msamaria asiye na mafundisho ya Torati. Alipoona Yeye akaenda kwanza ku cross check amekufa au hajafa, bila kujali atanajisika. Yeye hashiki torati. Sawa? Kwanza yeye kuwa tu Msamaria ni mtu najisi tangu anazaliwa. Akasema wacha nisogelee mnajisi mwenzangu. Akaenda kukagua huyu jamaa, kumbe ana hema. Akamnyanyua, akamweka kwenye punda wake, akampangusa madonda yake, vidonda vyake hivyo vipya, akampangusa na nini? Na mvinyo na divai, akamnyanyua, akampaka na mafuta, akamweka, akatembea naye, akampeleka mpaka kwenye lodge, akampeleka mpaka kwenye nini? Kwenye nyumba ya wageni. Sawa sawa. Akawaambia, jamani, mhudumieni huyu, naenda zangu hivi mpaka nitakaporudi, gharama yoyote nitalipa. Kila kitu kitakachofanyika hapa nitalipa. Sawa jamani, sawa. Yule jamaa mwenye punda akaondoka zake, akalipa ile bili ya siku hiyo, akaondoka. Alikuwa anaaminika huyu jamaa. Wale makuhani na yule Mlawi walikuwa hawaaminiki kwenye ile lodge, maana hawaendagi pale, ni lodge za kulala watu wahuni. Kwa hiyo huyu jamaa alimpeleka pale ili kuokoa uzima, akampeleka kwenye lodge ya kihuni. Sawa sawa. Yesu akauliza, je, kati ya hawa Msamaria yule aliyemsaidia ambaye ni najisi na huyu ambao walimpita, nani ni jirani yake anayepaswa kupata uzima wa milele? Wakawaza, Hawakusema ni Msamaria, wakasema nafikiri ni yule aliyemsaidia. Akasema basi na nyinyi nendeni mkafanye hivyo hivyo. Yesu alikuwa anawahamasisha Wayahudi wakavunja nini? Torati. Alikuwa anawahamasisha kavunjeni torati. Kama kuvunja kwako torati kutamaanisha unatoa uzima ndani ya mtu. Maana torati ilikusudiwa kuleta uzima. Kama haileti uzima, it's useless. Kwa nini huyu jamaa alisifiwa? Alipewa haki hiyo na ni Msamaria? Kwa sababu matendo aliyoyatenda yalitetea uzima. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii watu hawajali watu. Leo unajua hatuongelee uzima wa huu mwili tena. Maana sisi hatuko kwenye agano la urithi wa kumiliki, ni agano la urithi wa kufanyika. Mtu hajali, anawafundisha watu mafundisho hovyo ambaye anawafanya wafanyike hivyo. Badala ya kuwahurumia wawe na uzima, awafundishe mafundisho sahihi ili wafanyike vizuri. Simenielewa jamani? Amen. Hallelujah. Naomba usimame kwa miguu yako. Nimesema mambo matatu. Namba moja, ili uweze kulielewa fundisho la uzima wa milele, kitu cha kwanza, lazima uhusiano wako na Mungu uwe ni wa baba na mtoto, ndio atakuwa Mungu wa kweli. Namba mbili, nimesema lazima iweje? Kama kweli wewe ni mtoto, lazima uwe na identity, ID yako iwe ni ya mtoto wa Mungu na urithi. Namba tatu, urithi. Ili uwe na urithi, kuna urithi wa aina mbili. Kuna urithi wa mwilini ambao ni urithi wa kumiliki. Sisi hatujaitiwa urithi sana wa kumiliki, tumeitiwa urithi wa kufanyika. Urithi wa kumiliki na urithi wa kufanyika. Hata leo hii, hata ukipiga magoti yako ukaanza kumwomba Mungu, stop praying for me, pray for yourself to become. Sawa? Tunaombe baba nini? Wewe utaniombea mimi, ukishafanyika hivyo wewe. Tuombee nchi ikawe na amani. Unaiombea nchi ikawe na amani kufanya nini wakati wewe mwenyewe una amani? Ukishakuwa na amani wewe, kuna haja ya kuiombea nchi iwe na amani? Umeelewa maana yake? It all begins with you, down deep in your heart. Lakini unataka kufanya vitu ili uonekane. Na jamani, kuna watu hapa wanahitaji maombi. Kabisa. Hata unavyonitazama kuna mambo ambayo mbele yako kweli kabisa yanahitaji nini? Maombi. Sikiliza mimi ninavyoongea. Sikiliza. Sikiliza ninachokisema. Vipi kama ningekubadilishia hitaji lako nikakwambia kile unachodhani unahitaji maombi, Bwana anaenda kusimama na wewe na unaenda kupita. Sawa sawa? Hapo unapohitaji maombi unapita. Sawa sawa? Kwa hiyo kwa sasa focus kwenye kuwa na Mungu zaidi, kwa sababu Unavyodhani umwambie ili akufanyie, yeye ameshajipanga tayari na ameshatengeneza mchakato wa kukufanyia upite. Kwa hiyo wewe jukumu lako ni nini? Become. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.